Usiku na mchana nakupa sifa. Day and night, Lord, I give you praise. Kila niendapo nakuinua. I will honor and live for you.
Today I want us to hear the word of God shortly. Kama kuna kitu ambacho tutakuwa tukisema baadaye, tutasema. Bwana asifiwe sana. Nataka siku ya leo tuweze kusikia neno la Bwana, na nataka tuweze kusikia neno la Bwana on the topic the heart of God in forgiveness, the heart of God in forgiveness. Moyo wa Mungu katika msamaha, the heart of God in forgiveness. Na naomba Mungu aweze kutubariki tunaposhiriki neno lake pamoja, na ningependa tuweze kufungua Biblia zetu katika kitabu ambao ni cha Psalms 86 verse 4 to 5. Psalms 86, we are reading verses 4 to 5. Neno linasema ya kwamba rejoice the soul of your servant, for to you, O Lord, I lift up my soul. For thou art Lord, for thou, Lord, art good and ready to forgive, and abundant in mercy to all those who call upon you. Can we read verses 5 again? For you, O Lord, for you, Lord, are good and ready to forgive, abundant in mercy to all those who call upon you. Neno la Mungu, kuna picha ambayo linatupatia hapo kanisa, hasa ukiangalia mstari wa 5 na wa 6. Nimesema siku ya leo I'm speaking about the heart of God. Maandiko inasema kwamba Mungu ni mwema na ako tayari kusamehe. Bwana asifiwe. Alafu maandiko inasema ya kwamba he is abundant in mercy to those who call upon him. Tena ako na huruma nyingi sana kwa wale ambao wanaitia jina lake. Ningependa tusome pia Psalms 130 verse 3 to 4. Huo mlango nataka tuweze kwenda 130 tuangalie mstari wa 3 na wa 4. If you, Lord, should mark iniquities, O Lord, who could stand? But there is forgiveness with you, that you may be feared. Nitarepeat hiyo tena. If you, O Lord, should mark iniquities, O Lord, who could stand? But there is forgiveness in you that you may be feared. Maandiko tena hapa inasema, na ni swali ambayo mtumishi wa Mungu Daudi alikuwa anauliza kwamba ni kwamba alikuwa anasema kwamba Mungu kama angekuwa anaangalia makosa ya kila mmoja wetu, na hiyo moyo wake umeelekezwa kwa hayo makosa, anasema ya kwamba hakuna mtu ambaye angeweza kusimama. Ameweka kama swali, ni nani angeweza kusimama? Lakini anamwambia, lakini wewe umejawa na msamaha ndani yako, ndio watu waweze kukuogopa. Unajua wakati mwingine Mungu anasamehe watu mpaka mnashangaa, mbona anasamehe huyu naye pia? Kwa sababu yeye ni Mungu, ndio huwa anafanya hivyo. Ningependa pia tuweze kuangalia andiko lingine, Psalms 103. Psalms 103. Nataka tuweze kuangalia katika mstari ambao ni mstari wa 12 mpaka 17. Psalms 103, tunataka tuangalie mstari wa 12 mpaka 17. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Psalms 103. As far as the east is from the west, so far has he removed our transgressions. Nataka niongee kidogo kuhusu hiyo kabla sijaingia kwa mahubiri. Anasema kwamba kama vile dhambi, kama vile magharibi iliyo mbali na mashariki, na all of us tunajua ya kwamba magharibi na mashariki ziko mbali sana na ile ingine. Anasema hivyo ndivyo wakati ambao Mungu anakusamehe makosa yako huwa anatenganisha wewe na dhambi zako. Alafu tunaenda mstari wa 13.
13 inasema, as a father pities his children, so the Lord pities those who fear him. Ati vile baba huhurumia watoto wake. Wale wengi wetu hapa ni wazazi, ama kama wewe sio mzazi, unajua uko na baba ama uko na mama, kama vile ambavyo mzazi wako huwa anakuhurumia. Bwana asifiwe kanisa. Hivyo ndivyo Mungu huwa anahurumia watoto wake. Mstari ambao ni wa 14 nasema kwamba for he knows our frame, he remembers that we are dust. Mungu anakumbuka kwamba anaelewa vile wewe iko, anajua wewe si Mungu, anajua udhaifu wako, anajua vile huko. Kwa hivyo anapokuhurumia, anakuhurumia kwa sababu anajua wewe ni mchanga tu, kwamba kuna mambo mengine ambao huwezi. Mstari ambao ni wa 15, as for man, his days are like grass, as flower of the field, so he flourishes. Anajua kwamba wewe tu ni kama vile maua. Anajua kwamba wewe si kitu kiko na nguvu sana. Anajua kwamba wewe ni mdhaifu kama vile maua. Na katika mstari wa 16 anasema kwamba for the wind passes over it and it is gone, and its place remembers it no more. Sema kwamba na kama vile upepo huwa inapitia juu inamaliza, sema kwamba pia mwanadamu si kwamba atakaa milele, ni kitu tu within a short time huwa pia inapita. Na vivyo hivyo katika mstari huo mwingine wa 17 anasema, but the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting, all those who fear him, on those who fear him and his righteousness to children's children. Nataka turudie hiyo, sema but the mercy of the Lord is from everlasting to everlasting. Huruma za Mungu ni kutoka milele hadi milele. Na anasema kwamba kwa wale ambaye those who fear him, kwa wale ambao wanampenda, na haki yake pia kwa watoto wa watoto, ama kwa watoto, the children's children, kwa kwamba watoto wako na waweze pia watafurahia pia huruma zake. No, wapendwa, sababu imefanya niweze kuweza kusoma maandiko haya ni kuweza tu kuelezea na kuonyesha ya kwamba huyu Mungu ambaye tunamtumikia ni Mungu hapo na moyo wa aina gani. Kuna wakati mwingine Wakristo huwa wanakaa kama wakati mwingine wanaogopa sana. Unakaa ni kama hauelewi Mungu wako ako na moyo wa aina gani. Mungu ni Mungu mwema na anaonyesha kwa njia mbalimbali, anajidhihirisha kwa njia mbalimbali katika maisha yetu. Njia moja ambayo Mungu anajidhihirisha kwayo kwetu, ambayo kwa siku ya leo siingii kwa hiyo, ni njia ya kwamba our God is God of judgment and is God who loves justice. Na hiyo ni kitu kimoja ambapo tunajua ya kwamba wakati tunapokosea, wakati ambao tunakuwa kwamba kuna kitu tumefanya ambacho hakipendezi machoni pake, Mungu huwa anadili na hiyo jambo. Aachilii hivyo, anasema kwamba he has to deal with situations in our lives ndio tuweze kuwa watoto wema. Hata sisi watoto ambao tuko na wao, huwa sisi pia tunawalea na kuwafundisha vizuri, na akihitaji pia kuchunwa ama hitaji kuweza punishment ya aina fulani ili akae vizuri, inakuwa tufanye hivyo kwa ajili ya mtoto wetu. Hivyo hivyo ndivyo Mungu anafanya kwa maisha yetu. The heart of God ni heart ambayo inapenda justice na inapenda haki. Wakati wowote ambao kuna kitu ambao hakiendi vizuri, God deals with it. Achangi. Na ndivyo unaona kwamba hata wazazi ambao tunapolea watoto wetu, tunaambiwa kwamba wakati ambao kuna jambo imefanyika ambayo ipendezi, you have to deal with that situation, ala mtoto ataendelea kuharibika. Nataka tuweze kuangalia Mungu kwa njia nyingine, kwamba huyu Mungu wetu ni Mungu mwema. Wapendwa, Mungu wema wake ni wema uko hali juu sana. The love of God, the mercies of God, the compassionate heart of God. Huo moyo Mungu ako nao, hakuna mwingine ako na moyo kama huo. Ndio sababu tunapoangalia katika maandiko ambayo tumesoma, unasikia maandiko inasema kwamba our God is merciful, so merciful and he is always ready to forgive. Bwana asifiwe. Na sijui wewe ndugu ni mambo gani ambayo umepitia katika maisha yako. Sijui ni majaribu gani ambayo umepitia. Sijui ni makosa gani ambayo umetenda. Sijui ni dhambi gani ambayo umetenda mbele zake Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine unapata kuna watu wakati ambao wamemkosea mtu ama amekosea Mungu kwa njia kubwa, wengi wao wanarudi nyuma na wanamwacha Mungu kwa sababu ya kuogopa na kwa sababu ya injili ambayo shetani anawahubiria. Lakini nashukuru Mungu ni kwa sababu tunaambiwa kwamba there is something about God. Maandiko inasema kwamba he is a good God. Jina hilo Mungu mwema ama a good God iko na uzito mwingi sana. Vile tunaichukua sio hivyo. Yeye ni Mungu ambao maandiko yanasema he is always ready to forgive. Wanadamu hawako hivyo wapendwa. Mwanadamu wakati mwingine akikukosea, mwanadamu akutende kitendo kibaya, Na uende kwako mwambie nisamehe. Utapata wakati mwingine hata kusamehe. Kuna neno moja ambayo imetokea kwa Israeli hizi wiki zimepita. Waisraeli wame create a statement ambayo is very powerful. Anasema kwamba na hiyo nikashindwa kwa nini wameiweka hivyo. Wakati ambao wanaachilia wale wa Palestina wamefunga kwa wakati mrefu, wamekuwa jela miaka mingi, na Mapalestinians pia wanaachilia wale mateka wamekuwa wameachilia, wamefunga. So wakati wanaachilia wale watu wao wanaingia kwa mabasi, wanawapatia t-shirt ambayo imeandikwa hapo, umevalishwa nguo ukitoka imeandikwa we will never forget, we will never forgive and we will never forget. Unapata t-shirt yako na hata kama imeachiliwa na unaingia kwa hiyo basi, ukitoka hapo nyuma imeandika, hata kama unaenda, we will never forget and we will never forgive. Hiyo unashindwa ni Mungu hapo kwa hiyo maneno ama ni iko aje? Na wapendwa, wacheni niwaambie, Mungu hayuko hivyo. Bwana asifiwe. Mungu hayuko hivyo. God, maandiko imetuambia kwamba anapokusamehe, anapokuambia wewe ukija kwake kwa moyo wa kuvunjika, umwambie Baba, mimi nimekukosea. Baba, mimi sijatenda vema machoni pako, na moyo wako huo uko na remorse ya ukweli, kilio cha ukweli mbele za Mungu. Anakuambia yeye he is very much willing to do what? To forgive you. Na anasema kwamba akikusamehe, vile tumesoma maandiko mahali ambayo tumekuwa tukisoma maandiko imesema kwamba kama in the book of Psalms 103 verse 12 to 17 inasema kwamba anatenganisha wewe na dhambi ambazo zimekuwa ndani yako kama vile west na east zimetenganishwa. In other words, ni mbali, hata hakumbuki, he does not remember. Anakuwa kwamba yeye amekuweka huru. Huo ni moyo ambao wapendwa, ni moyo wa ajabu. Na kama kuna Mungu wa kutumikia, kama kuna Mungu wa kuabudu, ni huyo Mungu ambaye ako na moyo kama huu. Na maandiko inaendelea kutuambia kwamba huyu Mungu wetu, maandiko inasema kwamba Yesu not only good. Anasema kwamba anatujua vile tuko na anajua matendo ambayo unafanya, yawe matendo ambayo ni asili au ni matendo ambayo yanajulikana, Mungu anayajua vizuri sana. Na ndio maandiko inatudhihirishia kwamba all of us, we have all come short of the glory of God. Hakuna mtu anaweza kusimama mbele za Mungu akasema mimi ni mwema. Na ndio maandiko inasema ya kwamba hapo mahali tumesoma in the book of Psalms where we have been reading right just now, inasema kwamba Mungu kama angehesabu, kama angekuwa yeye ni wa kuhesabu, kama angekuwa ni wa kuhesabu makosa yetu, aangalie tu ile kwamba ana mark, he will mark our iniquity. No one, no, none of us could be able to stand before him. Hakuna mtu angesimama mbele zake akasema kwamba mimi ni mwema. Maandiko inasema kwamba he is not in the business of marking your iniquity. Hafuati miguu yako hatua kwa hatua. Any mistake you make ana mark hiyo. Hakuna mtu anaweza kusimama mbele zake. Moyo wa Mungu wapendwa ni wa huruma nyingi. Ndivyo nakwambia kwamba kama kuna Mungu wa kutumikia, kama kuna Mungu wa kuishia, kama kuna Mungu ambaye anaweza kutumikia, mimi napenda ni huyu ambaye najua kwamba he loves me and he is so good that he is always ready to forgive me. It's a great God, wapendwa. When you talk about the God we serve, tukiongea kuhusu Mungu ambaye tunamtumikia, Mungu ambaye ni wa rehema na neema, the grace of God ni kitu ambayo huwezi kufananisha na chochote. Na kama kuna mahali ambayo ni pa kukimbilia ni kwa huyu Mungu ambao anatupatia neema, na huyu Mungu ambaye anatusamehe bure, sio kwa sababu ya matendo mema ambayo tumetenda. So when you serve God, know the kind of God that you serve. I want us to look in the book of John chapter 8, an example of what God can do. The book of John chapter 8, I'd like us to read there. In the book of John chapter 8, I want us to read from verses, I want to read verse 3 to 11. John chapter 8, verse 3 to 11. Now, the Bible tells us here, nasema kwamba, then the scribes and Pharisees brought to him a woman caught in adultery. And when they had set her in the midst, they said to him, "Teacher, this woman was caught in adultery in the very act. Now Moses in the law commanded us that church should be stoned. But what do you say?" This they said, testing him, that they might have something of which to accuse him. But Jesus stood Stooped down and wrote on the ground with his finger as though he did not hear. So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, "Who is without sin among you? Let him throw a stone at her first." And again he stooped down and wrote on the ground. Then those who heard it, being convicted in their conscience, went out one by one, beginning with the oldest even to the last. And Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. Verses 10, when Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, "Woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you?" She said, "No one, no one, Lord." And Jesus said to her, "Neither do I condemn you. Go and sin no more." Bwana asifiwe. Nimeongea siku ya leo kuhusu moyo wa Mungu, moyo wa Mungu katika msamaha kwa watu wake. Na nataka tuweze kuangalia kesi hii ya huyu mama. I know something we have heard. Huu ujumbe huu tumeisikia miaka mingi, mingine wakati ambao tulikuwa Sunday school. Lakini tunataka tuweze kuangalia. Naongea kuhusu moyo wa Mungu. Wapendwa, hawa watu uangalie ya kwamba ukiangalia kwa hii kesi unaona mapendeleo ya mwanadamu katika hali ya kumake judgment kwa watu. Kitu ya kwanza, wameenda wakakuja na mama, wameshika yeye, wanakuja na yeye wanamweka mbele ya Yesu. Na huyu mama wanaambia Yesu, tumemkamata yeye kama anafanya dhambi ya uzinzi, dalili tumempata kama anafanya hiyo. Unaelewa hiyo? Umeenda ukakamata huyu anafanya dhambi, na anasema tumempata kama anafanya, si mambo ya kuwekelea, alikuwa anafanya, ndio tukambeba tukamleta kwako. The first question ambayo inakuja ni kwamba kama alikuwa anafanya, alikuwa anafanya hiyo dhambi peke yake, huyu mwanaume yuko wapi? So unaona judgment ya mwanadamu vile iko. Na unaona kwamba maandiko tumesoma ikasema kwamba our God is God who loves righteousness. Na nimewambia nikawaambia our God is God of justice. Hapa kukakosa justice kwanza. Alafu Yesu maandiko inasema kwamba hakuongea na mtu. Na papa ya kuleta huyu mama kwake ilikuwa ni kwamba wamtafutie makosa ili wamlaumu na kumstaki, wamtafutie njia ya kumuua. Yesu naye Mungu amempatia hekima. Maandiko inasema kwamba Yesu alipoambiwa hiyo maneno, he stooped down, akaanza kuandika kitu chini kwa mchanga. Mwingine anajaribu kusema ya kwamba alikuwa anaandika majina yao. Huwezi jua alikuwa anaandika nini. Lakini alikuwa anaandika hivi, alikuwa anaendelea kuandika. Na wanaendelea kumwambia maneno. Yeye anaandika na wanamwambia maneno. Mwishowe ndiye akasimama akauliza, yule kati yenu anajua kwamba ana makosa, yule kati yenu anajua kwamba ana dhambi, atupe mawe akiwa wa kwanza. Kanisa, Bwana asifiwe. Najua ninyi ndio mnajua mioyo yenu. Huyo mtu ndiye anajua moyo wake. Watu wanafanyanga vituko. God forbid kwamba hiyo mambo haikui hapa. Watu hufanya vituko wakiwa peke yao. Na Mungu atusaidie katika nyumba ya Bwana tuwe watu ambao tunasimama tunatembea katika haki. So kwa sababu kila mtu alianza, maandiko yanasema the word conviction ndio inatuma they started being convicted. Mtu anafikiria, ameambiwa tupa mawe. Kama unajua kwamba una makosa, tupa mawe ukiwa wa kwanza. Mtu anakumbuka, hey, hata hii dhambi za staki huu hata mimi nilifanya, ama labda amekuwa amefanya, ama amefanya hata ingine kushinda baya kushinda hii. Watu wote, mtu anaanza kuona makosa yake. Ndio maandiko inasema kwamba all men have come short of the glory of God. So it's just by the grace of God. So maandiko inasema kwamba walipoona hivyo na vile wamewaambia, kila mtu akaanza, wanasema ilianza kuanzia mzee kwenda kwa vijana. Wale walikuwa wazee ndio walianza kutoka kwanza. Anaangalia hivi, anafikiria, anatoka, anatembea, anaenda. Anaangalia hivi, anasema, wakaenda wote. Yesu akawacha hapo peke yake na nani? Na yule mama amepiga magoti hapo, anangojea apigwe mawe. Ndio akamwambia mama, wale walikuwa na staki wewe wako wapi? Sema wameenda, siwaoni. Yesu akamwambia simama, simama, enda zako, dhambi zako zimesamehewa, lakini usitende dhambi tena. Hiyo ndio muhuri wapendwa, Ya msamaha wa kweli. Wakati ambao unakuwa umemkosea Mungu, kitu ambao Mungu anaitisha kutoka kwako ni toba. Shetani anakustaki kwa makosa ambayo umeyatenda, lakini Mungu anataka wewe utubu, na ukitubu makosa yako, kwa sababu yaliletwa mbele ya Yesu, Mungu akikusamehe, Mungu anakuambia kwamba enda na usitende dhambi tena. Lakini ndugu, kuna wengine wetu ambao baada ya kusamehewa na Mungu na kuambiwa wewe enda huko huru, makosa yako Mungu nimekusamehe, anatoka hapo anarudi kutenda nini? Dhambi tena. This reminds me of when I was a young boy. Na wapatie hiyo story, si story ya kupendeza, kwa sababu tulikuwanga vijana, ma teenagers. Sasa sisi, mimi nilikuwa niko kanisa la Catholic, huko ndio nimeokoka nikiwa, na nilikuwanga kijana committed sana pale. Unaona kwamba tulikuwa wale watu wa kupiga piga kengele kati padri anapobariki mkate, na sisi kazi yetu hivyo hivyo. Kwanga very committed kwa mambo hayo. Lakini sasa kulikuwa na siku mbili katikati ya wiki, katika wiki ya kuja kutubu dhambi. Siku ya kutubu dhambi moja ilikuwa Thursday na Saturday. Na nilikuwa kwamba kuna kile kisanduku ambao padri huyo anakaa pale ndani. So tulikuwa tunaenda na unafanya vituko katikati ya dhambi between Thursday, hapo katikati unajua kwamba Thursday nitaenda kwa ile sanduku kwenda kutubu kwa padri ama kwa Mungu, to in quotes. So unaenda unafanya yale umefanya, umedanganya, umefanya maovu, umerudi. On Thursday utakuja uende upige magoti hapo kwa hiyo sanduku, unajua iko pale ndani, huwezi jua nani yako ndani, lakini unaona kivuli. Unasema maneno yako, alafu padri atakubariki na akwambie enda, umesamehewa. Unakupatia punishment ya kuomba maombi. Naweza kuambiwa kwamba useme Baba yetu aliye mbinguni mara 10, ama Hail Mary, ombi la Mariamu mara kama 5, alafu unaambiwa kwamba umesamehewa. Ukitoka hapo unaenda unafanya hiyo hiyo vitu unarudia between Thursday and Saturday, unafanya vile vitu ukisema nitakuja kwa padri tena on Saturday. That kind of life. Wapendwa, haitakikani maisha kama hiyo katika Bwana. Yesu aliambia huyu mama, ukiangalia huo mstari vile alimwambia, nataka uangalie mstari wa 11. Alimwambia kwamba, angalia mstari kutoka mstari wa 10. Akamwambia, when Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, "Woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you?" Mama akasema kwamba, "No one, Lord." And Jesus said to her, "Neither do I condemn you, go and sin no more." Bwana asifiwe. Waliokuleta hapa, waliokustaki, waliokuaccuse wako wapi? Kamwambia siwaoni, kamwambia hata na mimi pia sikuhukumu, enda na usitende dhambi tena. Wapendwa, wakati unapokuja mbele za Mungu, huyu Mungu ambao tunaambiwa kwamba ako na moyo wa upendo namna hii, huyu Mungu ambao tunaambiwa kwamba yuko tayari kila wakati kutusamehe dhambi zetu, huyu Mungu ambao practically anatuambia kwamba nikisamehe wewe sikumbuki tena, nimetenganisha kama vile magharibi iko mbali na mashariki. Huyu Mungu ambao ako na moyo wa kukumbatia akakukubali, huyu Mungu ambaye alituma Yesu Kristo kutoka mbinguni, hakuja hapa duniani kutuondolea dhambi. Wapendwa, watu ambao wenye makosa, asiye na makosa akaenda msalabani kwake. Ni kitu gani unaweza kumpatia ambao unaweza kumwambia asante vya kutosha? What can you give to this God? The only thing you can do to him is to submit under his authority, na uweze kunyenyekea kwake na mtii na uonyeshe upendo ambao ni wa ajabu. Sababu anasema kwamba yeye anakupenda, upendo ambao sio kama vile, anasema kwamba kama vile baba anavyohurumia mtoto wake. Bwana asifiwe. Ndiwe na kuhurumia. Umewahi kuhurumiwa ndugu yangu? Unajua kuhurumia inamaanisha nini? Uko wale ambao una mbele wala nyuma, watu wanakuja na kupita hapo. Unakumbuka vizuri ile story tulipewa. Bwana Yesu alipeana ule jamaa ambaye alikuwa kwamba ni mtu aliyekuwa amepigwa na wakora njiani. Unakumbuka watu wa Mungu wanampita, kuhani anampita, watu ambao wanamuogopa Mungu anampita, naona hata Mlawi anampita hapo, na tunapata kwamba huyu ndugu ambaye ni Msamaria, yule ndugu ambaye hana uhusiano, hawana uhusiano mwema na wao, ni chuki ambayo iko kati yao, anakuja pale anamhurumia watu. Huyo huruma ndugu, wakati ambao maisha yako umeachwa, watu wamekudharau, watu hawakuoni kama kitu.
Watu wanakuona kama wewe ni bure, hata jamii yenu haikuoni kama kitu. Mahali unakofanya kazi unakuwa kwamba you are rejected among people. Lakini Bwana Yesu anasema kwamba I love you. Na sio upendo tu ako nao wa juu, anakuambia kwamba nakupenda vile uko. Huyo umekosea, umejikachafua, umefanya nini, anakuchukua na kupenda. Na just try to think about this mama. Vipi? Mama alikuwa amekodolea kichwa macho namna hii. My friend, wawauni mawe. Wacha Jaluo. Wauni mawe kama wameamua kuua. Piga makofi waambie leta hapo, piga magoti hapo, upige mawe. Unakumbuka vile ambayo Stephen aliuliwa? Haikuwa mchezo, wanakuja na mawe ameenda anakagunia. Na Paulo ndiye alikuwa anashika mawe ile angunia na nguo za wale wanauana. Mawe ile mzito unapigwa daa kichwa daa, hiyo ukianguka chini bado wanahakikisha umekufa. Huyo mama alikuwa ameleta pale hafe. Na shetani anataka wewe pia akuakisu ukufe namna hiyo. But thank God, Bwana asifiwe sana. Shukuru Mungu kwa sababu ya Bwana Yesu ambao upendo wake haufananishwi. Soma Matthew chapter 11 from verses 28 to 30. Matthew chapter 11 verses 28 to 30. Ningependa uangalie maandiko kidogo. In the book of Matthew chapter 11 verse 28 to 30. Sema kwamba now come, come all you who labor and are heavy laden. Na ndio sema kwamba and I will give you what? Rest. Kwambia kwamba kujeni kwangu, endelea kidogo. Anasema take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart. Sema kwamba and you will find rest for your souls. Anaendelea kusema ya kwamba for my yoke is easy and my burden is light. Pata kwamba huu ni upendo tena wapendwa. Huyu Mungu ambaye tunaambiwa kwamba ako na moyo wa upendo. Anasema kwamba njoo kwangu enyi ninyi wote wewe ambao umelemewa na mizigo mizito. And I know in this church today, na wale ambao wanafuata haya mafundisho. Nakwambia ndio watu wanapitia mambo. Let me tell you, people are going through things in their lives. Shetani amekuhangaisha, dunia imekuhangaisha. Unajipata kwamba huna amani katika maisha yako. Na unaishi katika jamii ambayo probably wewe na mume wako maisha unaishi maisha ambayo hayana furaha. Nyumba imekuwa ni jehanamu, ni vita, ni mateta. Hausikii furaha kukaa mahali pale. Una mzigo mkubwa katika moyo wako. Watoto wamekuwa ni shida, hawakutii, hawanyenyekei. Wengine wameingia katika bangi, wameingia katika madawa ya kulevya. Mtoto kama nyakati hizi ambayo tunaishi, hawana kazi, hakuna kazi, enda kulia na kushoto, na nahurumia nchi yetu wapendwa. Unapata kwamba we are wasting generations katika hali hakuna kazi. Vijana wanaingia katika madawa. Mzazi anaangalia mtoto anashindwa nitafanya nini? Wewe mwenyewe maisha yako yako hatarini. Unasikia kwamba huna amani kwa mambo ambayo umeyapitia, jamii yako, maisha yako, hali ya kazi, kila kitu, mambo imekuwa mbaya. Mungu anakuambia, Bwana Yesu anasema kwamba wewe ambao uko umetenda maovu, umetenda dhambi za kila aina, unashindwa ufanye nini? Bwana Yesu anakuambia kwamba njoo kwangu. Bwana asifiwe. Ni kitu kizuri namna gani wapendwa? Wakati ambao umekuwa kulia na kushoto hakuna rafiki, wakati unaangalia kwamba hakuna mahali pa kwenda, sijui nifanye nini, lakini nakwambia kwamba njoo kwangu. Wewe ambao umeshushwa moyo, wewe ambao umedharauliwa na watu, wewe ambao unajidharau mwenyewe kwa sababu ya hali yako, njoo kwangu. Haleluya, Bwana asifiwe. Katika mstari ambao ni mstari huo wa 28 anasema kwamba njoo kwangu, na anasema kwamba ukija kwangu what I'm going to do. Anasema kwamba kitu ambacho iko ni kwamba wewe unajua that word used there, labor. The word labor, wapendwa, labor inakuja kwetu kwa njia gani? Namba ya kwanza, jambo la kwanza, you labor because wewe mwenyewe mwanadamu kuna mambo unayapitia. Lakini kitu ya hiyo labor inaleta pia na shetani. Kuna mambo ambayo unayapitia. It's talking about my yoke being light. Na mnajua yoke, when you talk about yoke, nira usually inawekanga nini? Ng'ombe wa kulima kwenye shamba ndio wekwa nira. Na hao ng'ombe mara nyingi hawalimi tu kwa amani, hata huwa anaulimia wakati mwingine. Yule jamaa ambaye analimisha anakugonga na kiboko. Anatoanga tua ndio ng'ombe iweze kutembea. Kwa hiyo imewekwa nira kwa shingo ile ng'ombe, alafu inaendelea kulazimishwa kulima. Ikienda polepole inatoanga vizuri. Ndio kufanya hiyo kazi. That is what the devil does to God's people. Shetani anaweka sisi nira. Napata mtu anafanya vituko. Mpaka unashangaa kwamba na anafanya hii naye akili yake iko sawa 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 kweli. Si yeye, hapana, kuna mwingine ambaye anamfanyishia hiyo kazi. Lakini thank God there is hope. Hallelujah. Bwana Yesu anakuambia kwamba njooni kwangu enyi nyote mnaolemewa na mizigo mizito, na nitafanya nini? Nitawapumzisha. Hallelujah. Usisumbuke ndugu yangu. Huyu Mungu anasema kwamba anatupenda.
Na anatupatia moyo wa nini? Moyo wa msamaha. Hiyo ndio kitu ambacho anatuambia, na mkiwa na roho kama hii mtaona wema. Nataka kuongea kidogo kuhusu baraka na benefits of forgiveness. Wakati ambao tunapo experience forgiveness kutoka kwa Mungu, nini ambayo inatufanyikia wapendwa? Kitu ya kwanza, I want us to read the book of Psalms ndio tuangalie benefits. Wakati ambao ni mtumishi wa Mungu, wengi wetu hatuna kwa dhambi kama hizi. God forbid, kama kuna kitu kama hiyo Mungu akusaidie. Lakini Daudi alihusika kwa dhambi mbaya. Kitu ambayo Daudi alifanya, na unajua ni kitu mbaya wapendwa. Yeye ako pale nyumbani. Yeye ni mfalme, mnajua vizuri sana, alikuwa ako na authority over the country. Then inapatikana kwamba watu wale, in fact according to kulingana na vile hali ilikuwa nyakati hizo, wafalme wakati mwingi walikuwa wanaongoza katika vita. Angalia wakati mwingine Jehoshaphat, akina King Jehoshaphat wako vitani. So anatakikana aweze kuongoza vita wale wale wengine wameenda. Ametuma jeshi waende vitani kule. Na wakati ambao wako kwenye vita, maandiko yanadhihirisha ya kwamba wakiwa kule vitani kuna huyu ambaye ni Uria. Maandiko yanasema kwamba Uria vile ilivyokuwa ni kwamba ako na mke wake Bathsheba, na huyu mke wa Uria ameenda kuoga karibu na mahali ambapo palace iko, mahali Daudi alikuwa anakaa katika palace. Akiwa juu ya nyumba pale juu nyumba zao zimejengwa sana flat. Akawa ako pale na anaangalia kwenye mto pale, river inapita, na akaona msichana hapo akioa. Kaona anamwangalia na akawa pale akatake time kuangalia, obviously because ukiangalia katika Biblia inaelezea ikisema kwamba and she was beautiful to look on to. Alikuwa mrembo wa kuangalia. Wewe hiyo roho ya kuwa na macho ya kuwa na urembo wa kuangalia. Naangalia watu wanapita na viatu kaka, jamaa anaangalia mpaka unapata macho itoki, naangalia vile anaenda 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 hivyo. Hiyo roho ngumu si roho mzuri ya kufuatisha watu macho. Wewe tembea barabarani utashangaa vile unaona watu wakienda. Yaani akiangalia anatupa macho inaanza hapa anafuatia hivi mpaka unafikiria anafikiria nini kwa akili yake. So that's what David did. Alafu baada, kwa sababu ako na mamlaka na uwezo, akatuma askari wake akamwambia, endeni mletee mimi yule mama. Kama si yule mtu amesuse authority yake. Ni mke wa wenyewe, lakini alipoletwa akauliza yeye ni nani, akaambiwa huyu ni mke wa Uria. Na ukiangalia vizuri ni mke wa Uria. Ukiangalia vizuri uchunguze kimaandiko, ni kama huyu mama alikuwa ni msichana tu, hana mtoto. So Uria ako vitani, anapigana kule kwa vita on behalf of the king. Akiwa kule, Daudi akachukua huyu mama akamfanya mke wake, akalala na yeye. Na baada ya siku mbili tatu, huyu mama akamwambia kwamba inaonekana kwamba mimi nimechukua mimba. Akajua hey, kimeumana. Unajua anafanya vitu zake kwa kujificha. Ndio Daudi akasema kwamba endeni mlete Uria. Uria akatumani Uria mwambie mfalme anamhitaji, akamuita. Unajua akaja hapo na maandiko yanasema kwamba akamtengenezea chakula kizuri sana. Hakula afurahie hapo kwa mfalme katika palace. Halafu akamwambia sasa, baada ya kuongea vita kunaendelea namna gani huko vitani? Watu wajua kufunika maovu. Kunaendelea namna gani huko vitani? Akamwelezea vile kuko mambo vile inaenda. Baada ya kufika masaa ya jioni akamwambia enda nyumbani upumzike. Alafu kesho naweza kwenda. Unajua anataka kufanya afunike hiyo maovu yake ambayo amefanya kwa sababu ya vile akija hakuwe itakuwa ni nani. So baada ya kufanya hivyo, huyu jamaa ni mtu anaye hapo na misingi na misimamo yake. Akasema hakuna vile mimi naweza kurudi kwa nyumba yangu. Nikafurahia kwa nyumba yangu kule na mama nyumbani wakati wenzangu wako vitani. I will not go home. Akaenda akakwama kwa mlango ya palace na askari ambao wanalinda hapo. Akalala mpaka asubuhi. Yule asubuhi ikasemekana kwamba yeye hakuenda. Daudi akajua hivyo, ndio akatumana kule kwa jeshi, kule vitani. Ataka huyu auliwe, ndio hii maneno ifunikwe na achukue Uria akuwe mke wake. Akatumana vitani, akasema wakati vita imechacha, akaambia kiongozi, kamanda wa vita, akamwambia muweke mbele pale, mahali pale imechacha kabisa, weka yeye hapo mbele. Akatumwa, akaingizwa mahali vita ilikuwa imechacha. Daudi, Uria akauliwa na akakufa. Daudi akapata ripoti, akatumana akaleta Bathsheba kwa nyumba yake.
Akawa ni mke wake. Bwana asifiwe. Alipoleta mke Uria kwa nyumba yake, baada ya kukaa ndio anakuja kugundua kwamba yeye amekosea sana. Na ndio hii scripture nataka tusome sasa, usikie vile alikuwa analia. Psalms 51. Katika huo mlango from verses 1. Psalms, nataka tuangalie kutoka hapo inasemaje? Sasa hii ni kulia, analia, amepiga magoti analia mbele za Mungu. Anamwambia, have mercy upon me, O God, according to your loving kindness, according to the multitude of your tender mercies, blot out my transgression. Naambia Mungu amuondolee hiyo dhambi amefanya. Tuendelee. Wash me through thoroughly from my iniquity and cleanse me from my sin. Naambia mtakase kabisa. For I acknowledge my transgression and my sin is always before you. Nakubali makosa yangu na dhambi yangu iko mbele zako wakati wote. Anaongea na Mungu. Against you, you only have I sinned and done this evil in your sight, that you may be found just when you may be found just when you speak and blameless when you judge. Anaongea na Mungu. Verse 5 anasema, behold, I was brought forth in iniquity and in sin did my mother conceived me. Anaendelea kusema, behold, you desire truth in the inward parts, and the hidden parts you make me to know wisdom. Purge me with hyssop, and I shall be clean. Wash me, and I shall be whiter than snow. Anajua anajaribu kujiangalia moyo wake vile huko, anajua kwamba ako mchafu sana. Make me hear joy and gladness, that bones may have broken, that bones you have broken may rejoice. I want us to look at that kidogo. Mbona hapo anasema kwamba anaambia Mungu kwamba aweze kumrudishia nini? Furaha, joy and gladness. Na anasema kwamba mifupa ile ambayo imevunjika, anamwambia kwamba iweze kufurahia. Sorry, verse 8. Verse 9 anasema kwamba hide your face from my sins and blot out all my iniquities. Anambia, unaona, anataka aweze kuangalia, anamwambia afiche macho yake kutoka kuona ile dhambi. Unaona kama Mungu anaangalia ile dhambi wakati wote. Create in me a clean heart, O God. Mwambia, anaona moyo wako umechafuka. Mwambia huo moyo Baba uweze kuutakasa, and renew steadfast spirit within me. Verse 10. Do not cast me away from your presence and do not take your Holy Spirit from me. Unasikia vitu anaitisha. Mwambia neema ya utukufu wako usiniondokee Bwana, wema wako usiniondokee, uwepo wako usiniondokee. Na kwamba restore to me the joy of salvation. Hata furaha ya wokovu ilikuwa imemuondokea, and uphold by your generous spirit. Then he says, then I will teach transgressors your ways and sinners shall be converted to you. Akapata ujasiri wa kuweza kuhubiria wenye dhambi. Kuna kitu wapendwa nataka tuangalie hapa. Ukiangalia Daudi baada ya kufanya makosa, kutenda dhambi mbele za Mungu, Daudi alikuja kumlilia Mungu hapa kwa huo mlango. Na akalia kilio kikubwa. Ukiendelea the entire chapter, nimesoma mpaka 13, ni kilio alikuwa anamlilia Mungu kwa makosa yale alikuwa amemtendea. But really, I believe God forgave him. No, there are benefits when you forgive and when God forgives you. Mungu ametufundisha sio yeye tu awe na moyo wa kusamehe, sio yeye tu akuwe kwamba ndiye ako na moyo ambao uko tayari kuhurumia, na sisi pia tuhurumiane wenyewe kwa wenyewe. So nataka kupatia some of the benefits that we get when God forgives us and when also we forgive one another. Benefit number one, we experience peace. Tunapata amani. Wapendwa, wakati mwingine, wakati ambao hatusamehei wala hatujasamehewa, mambo mawili: haujasamehe mtu, umekuwa yeye ni mzigo katika moyo wako. Hakuna mtu hapa church na hata wale wanatufuata katika mtandao anaweza kusema ya kwamba kile katika hali ya msamaha, wakati ambao hujasamehewa, hujapata msamaha kwa mtu, uniambie mchungaji, mimi nakuanga na amani. Haukuangi na amani. Kuna mtu mwingine hata kulala halali usiku, akifikiria yule mtu alimkosea atafanya nini, hana amani. And the Bible says there is no peace to the wicked, kwa sababu kuna wickedness ndani ya moyo wako. So na pia wakati ambao hujasamehewa dhambi zako, kuna kwamba hakuna amani, kwa sababu shetani ataendelea kukuhubiria ile makosa umefanya, na Mungu naye ataendelea kukumbuka hiyo wakati ambao anakumbushwa. Kwa hiyo inakuwa kwamba hauna amani. My brother, my sister, if you want to get peace in your life, kuna wengine hutembea wakati kama amewekelewa kimzigo kwa moyo wake. Mungu anakuambia kwamba wewe tubu.
Huyu mama alipoleta mbele za Yesu siku hiyo, alikuwa na face kifo hivi na macho, lakini baada ya kuweza kusamehewa dhambi zake alipata amani na akasikia kwamba ako huru. Kwa hivyo hakuna amani kama hujapata msamaha. Lakini ukipata msamaha au usamehe mtu mwingine au Mungu akusamehe, unapata amani katika maisha yako. Benefit number 2, bondages are broken. Bondages are broken. Kuna kufungwa wapendwa. Watu hufungwa. Dhambi hufunga watu. Ukajipata kwamba uko hali nyingine. Yesu alisema wakati ambao pepo hutoka ndani ya mtu, mnisikize kanisa, wakati ambao pepo hutoka ndani ya mtu huwa inatembea ikitafuta mahali pa kuingia. Ikija ile pepo ikuje ipate pale pahali ilikuwa imeingia, apate kwamba mahali ilikuwa ipate kwamba hakuna yule amekalia kiti. I want you to get this picture. Yule amekalia kiti ndani yako ni Yesu. Lakini kwamba sasa hii kiti imejaa hata mapepo pia ukalia kama hujamjua Bwana. So tunaomba pepo inaondoka. Ulikuwa uko na bondage, pepo imeondoka. Alafu ile pepo ikishaondoka ikirudi, inaangalia kama itarudi, kuja ipate bado moyo wako hauko sawa. Anaita wengine wanane. That's the Bible says wanaingia kwa sababu anaogopa, wanaingia ndani ya maisha ya mtu. Maisha yake huwa mbaya kushinda wakati alikuwa amemjua Mungu mara ya kwanza. So that bondage, unapata mtu amefungwa na dhambi, amefungwa na maovu. Na ukija afungwa utakuwa unafanya vituko, watu wanashangaa. Hii huyu anafanya mambo namna hii, na mtu ameokoka namna gani? Sio wewe, hapana, you are bound. So wakati unaposamehewa ama unasamehe mtu, hiyo kifungo fanya nini? Ukatika. Kuna wakati mmoja niliwapatia mfano hapa. Hii mahubiri ya wakati ambao nilikuwa nafundisha forgiveness miaka ya nyuma huku, nikawapatia mfano, nikawaambiaje? Nikawaambia there was this lady that was sick. Yeye ni mgonjwa hospitali, baba yake pia ni mgonjwa hospitali nyingine. Msichana wa miaka 12, mgonjwa hospitali mbali na huyu baba yake hospitali mahali pengine. Baba yake ikawa kwamba kuna kitu alikuwa ametenda kibaya. Huyu msichana anaendelea kukaa hospitali, ni mgonjwa wakati mrefu. Mchungaji wake akija kumwombea haponi. Ndio mchungaji akamwambiaje, si uniambie dada, kwani kuna kitu fulani ambayo umewahi kufanya kwa maisha yako au ukafanyiwa au ukafanya mbele za Mungu na hujapata msamaha au hujasamehe mtu? Anaanza kulia lakini hasemi ni nini. Mchungaji anakuja siku moja anamuuliza hilo swali. Na usisahau baba yake yuko hospitalini, mahali ame hospitali tofauti na yeye hako pia kwa hospitali tofauti. Siku moja huyu msichana akaamua kuambia mchungaji ukweli. Akamwambia mchungaji kama analia, baba yangu, my father raped me, na mimi siwezi kumsamehe na moyo wangu uko na uzito mwingi sana na yeye. Na mchungaji akabembeleza msichana mpaka akasamehe baba yake na akamuombea. Huo mzigo wa kutosamehe ukaanguka. That same week yeye msichana aliweza kupona na akarudi nyumbani. Na baba yake mahali alikuwa hospitali pia akapona akarudi nyumbani. We are talking about bondage. Unapata kwamba umejifunga. Yule mtu ambaye huwa hasamehei, sasa huyo siwezi samehe. Huyo hujui unajua. Huyo hana shida, you are killing yourself. Forgive, Bwana asifiwe. Forgive. Kwa hivyo forgiveness breaks bondages. Number 3, better it releases the inner man, the spirit is released. Acha niwaambie wapendwa, wakati ambao una dhambi, wakati ambao hujapata msamaha kwa Mungu, wakati ambao hujasamehewa, something happens. Mtu wa ndani, unajua wakati umeokoka, I don't know, let me relate this. Mtu anakuanga na vitu vingapi ndani yake? Mtu is complete, kuna spirit, soul and body. I want you to get this. Na nitaipeana kwa ufupi sana ndio upate ufunuo. I want you to get kwa mind yako, kuchukua mayai, an egg. Mayai nataka uangalie shell ya nje, ni mwili huu. Angalia ndani, that white membrane, hiyo chukua kwamba ni nyama, na mle ndani kuna the yolk, chukua hiyo kwamba ni spirit. Na unasema hivi, kuna mwili, hiyo nyama inasimamia soul, alafu ndani kuna spirit. Wakati mwanadamu alitenda dhambi mara ya kwanza katika shamba la Eden, kitu ilifanyika ni kwamba the Relationship with God was, the fellowship with God was cut. Vile Mungu alikuwa ameshikana na mwanadamu namna hii, mkono wake umeshika wa mwanadamu na hii namna hii, roho wa Mungu na roho wa mwanadamu imeshikana namna hii, kitu kimoja, ikakatika. Ile mkono ilikuwa imeshika Mungu ikarudi ndani ya roho. Nipate kanisa. So achukue hiyo mayai kwamba kuna roho pale ndani amekaliwa na nafsi na mwili. Wakati neno la Mungu huwa linahubiriwa, unaokoka. Yule mtu wa ndani ambaye ni nafsi, ile roho ya Mungu ndani ya mtu huwa inafufuka. Nitumie jina kufufuka. It is released. So inapita the soul and the body, inashika Mungu mkono tena. Na unapata kwamba mtu ambaye alikuwa anasoma theology, alikuwa amesoma, umesoma CRE, ulikuwa kama theory, unasoma unapita mitihani, ukisoma sasa Bible unalia kama machozi kwa sababu kuna uhai fulani Mungu ameweka ndani yako. Now what usually happens? Baada ya kutenda dhambi tena, hiyo connection inakatika. Now that connection hiyo ndio unasikia nikwambia benefit. The release of the inner man. Mtu baada ya kusamehewa, baada ya kutubu dhambi zako, yule mtu wa ndani alikuwa amekatika na uhusiano na Mungu, connection ilikuwa imekatika, inarudi tena. Macho ilikuwa blind ya kiroho inafunguka tena. Sauti ilikuwa hakuna, usikii sauti ya Mungu, unaanza kusikia tena. Bwana asifiwe. The power of forgiveness. Wakati ambao Mungu anakusamehe na wakati unasameheana, unapata hiyo blessing kwamba the inner man is alive again. Number 4, confidence and boldness is restored. Unapata kwamba hata Daudi mwenyewe pale analia, anasema Baba, anamwambia kwamba it can't be the confidence. Anajua kwamba confidence yake kwa Mungu tena hauna. Boldness kwa Mungu hakuna, kwa sababu sasa condemnation, kufunikwa na dhambi, kila wakati unatembea ni kama umenyeshewa, kwa sababu ule ujasiri mbele za Mungu, ule ujasiri mbele ya kanisa lake. But wakati ambao Mungu amekugusa, wakati ambao umesamehewa dhambi zako, you are now a bold like a lion. You can be able to face the devil. You can speak and say, thus says the Lord. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekuondolea hukumu. Bwana asifiwe. Hauhukumiki mbele zake. Shetani hana ujasiri wa kuhukumu wewe tena, kwa sababu uko nini? Uko huru. Bwana asifiwe. Yes. Unakumbuka ile story ya nani? Na napenda kupeana story ambayo ilipeanwa na niweze kupeana hii. Wakati mwingine shetani wapende ukalia watu wa Mungu. Anaua ndani yako the boldness, the confidence in the Lord, anaua. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kuna maovu. There are people who live in sin 24 hours. Anafanyaga maovu na anaficha. Unafanya maovu na ficha, unafanya maovu na ficha. Itakuja kumaliza wewe. Hakikisha ya kwamba maandiko yamesema our God is what? Anasema he is good and merciful and willing to be what? To forgive. Sema hivyo kabisa, willing to be what? To forgive. Sasa imagine wewe unabebanga mzigo na Mungu hapo hapo ako tayari kusamehe wewe. Na wacha nikupatie story, na ni story ambayo nimewahi kusikia, labda nimepeana hapa tena, na sio yangu, ilipeana na Bonnke Leti. Bonnke anatuambia story kwamba kulikuwa na huyu jamaa anafanya kazi kwa factory. Bwana asifiwe. Wangapi wanajua factory ya kuku? So kuna factory ambayo kuku wanachinjwa. Yeye ako hapo hana pesa. Jamii yake siku moja akajua kwamba italala njaa. Na anatengeneza ako kwa factory iko na kuku anafanya huko. Akachukua juala, akaweka kuku ndani, akaweka kwa mfuko yake, akaficha. Lakini kuna jamaa fulani pale anaona hiyo mambo anafanya, hamwambii. So jamaa jioni akitoka, akatoka na kuku ya factory na mwenyewe kwa duka, akaenda nayo nyumbani, akachinjia watoto wake wakakula. Akarudi the following day kazini. Ilipofika masaa ya saa 11 saa kutoka kazi, yule alimuona anamwambia kwamba bwanaye, nifanyie kazi overtime leo, usimame on my behalf, mimi ndio nitalipwa, usimame on my behalf, mimi niende. Akamwambia siwezi fanya hivyo. Akamwambia hapana, utafanya. Akamwambia siwezi fanya. Akamwambia kama utafanya, najua nione ukichukua kuku ya Mungu. Unajua wewe ukichukua, akamwambia. Akanyenyekea akafanya kazi siku hiyo. Siku nyingine akakuja akamwambia utanifanyia. Sasa haongei. Akafanya kazi. Unasikia kuna yoke, sasa anaweka watu kwa shingo. Akahangaika siku nyingi. Alafu sasa ikamkujia siku moja. Akasema si mimi niende niambie bibi mwenyewe nilikula kuku yako. So what he did, alienda mpaka kwa ofisi na mimi naweka jina Muhindi, mania kuweka Muhindi ni boss yake. So akaenda. Alipoenda akanyenyekea kwa ofisi, akaenda kwa mkubwa akamwambia nimekuja kukuona. Akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi kwangu, akamwambia sijui ilikuwa wakati gani, akamwambia kwangu hata saa hii hatuna, kwetu kulikuwa na njaa nyingi sana. Hakuna kitu ya kula kwa nyumba.
Watoto wangu wananingojea na mama, hakuna kitu. Mimi nikaamua siku moja tu nichukue kuku hapa niwapelekee waende wakakule. Akamwelezea vizuri vile kulienda, akamwambia mkubwa, akamwambia wacha ni asante kwa kuja kuniambia, lakini sasa leo ufungulie hata ingine uende ukakule. Sasa ile akapewa hata ingine wakakule nyumbani. Sasa yule jamaa anakuja baadaye anamwambia yeye, bwana nifanyie kazi overtime leo. Akamwambia sifanyi. Akamwambia utafanya. Tunakumbuka kuku. Akamwambia ndio ukamwambie. Akakataa. Sawa, anajua kwamba already. Sasa unajua na waamini wapendwa, kuna watu wengi wanateseka. Unateseka na Mungu anakungojea. Bwana asifiwe. Usisumbuke wapendwa. Hallelujah. The God that we serve. That's what I'm telling you. There are benefits. So normally what usually happens ni kwamba God is going to return to you the confidence. Huyu jamaa hapo hakuwa na confidence. Anafanyishwa kwa kelele hivyo. Unajua unafanyiwa na shetani mateso. Kwa sababu wewe umeamua kubeba tumizigo twako. Wewe achilia. Bwana asifiwe sana. Yesu anakuambia bring to me all those burdens. Now, the reason is that fellowship is restored. Wewe kukosoa ndugu yangu. Jamaa Bwana asifiwe. Nakumbuka vitu vingine saa hii. Nakumbuka vitu vingine ambao ni kando sana siwezi taja. Fellowship inafanya nini? Imekuwa affected by faith. Hata mtu unajua nimekuja kugundua, mnisamehe kabisa. Nimekuja kugundua hapa kanisani na nimepata ripoti ya watu tatu. Siwataji. Jamaa anakosea mwingine, anachukua deni la mwingine, amekataa kulipa. So kwa sababu alichukua deni la mtu na amekataa kulipa na ni mshirika, so kila wakati akuja kutokelezea kwake hapa kanisani anamuona. Alimuitisha deni na mfano nini amlipi, so anamuona kila wakati wanaonana, anasikia roho yake inahukumika, hana amani. Sinikula pesa yake na sitalipa mwaka mwaka, anasikia kwamba vibaya. So what he does, he disappears from the church. Sababu fellowship imefanya nini? Imeharibika, sababu hakuna msamaha na hakuna kupatana tena. So normally what happens when your sins are forgiven, ama when you forgive somebody, kule kutoonana kunarudi tena. Ile fellowship inarudi tena. Furaha kati yenu inarudi. And that is what we need. So brethren, let us forgive one another. Now to seek forgiveness from God. The other one is that joy and happiness comes. Joy and happiness is attained kwa sababu hakuna furaha. Wakati ambao umekuwa unabeba watu, wakati ambao moyo wako uko mzito, Mungu amekasirika na wewe, umekasirika na watu, hakuna furaha. Napatana na jamaa countenance yake uso na kaa ni stony face kila wakati. Na unajua mtu ambaye ndugu zangu amepotea kwa uso wa Bwana huko katika neema ya Mungu, unajua ukutana na yeye tu anataona, unaangalia tu uso hivi unaona imeandikwa hii jamaa anakaaje. Utukufu wa Bwana unapotea. The joy is not there. Ile furaha ya wokovu, unaona ndio unaona hapo Daudi akimlilia Mungu katika Psalms 51. Anamwambia return to me the joy of salvation. Iko wapi? Ilipotea. Anamwambia Bwana nirudishie furaha yangu ya wokovu. Kuna vitu vingine ndugu yangu huwezi kununua na pesa. Unanisikia? There are things you cannot buy with money. Lakini kwa kunyenyekea kwa Mungu you can get those things. Furaha. You cannot buy joy and happiness with money. Unaweza kuwa na pesa kwa mifuko unapiga piga unasikia, lakini hiyo joy ni ya wakati mchache. Lakini permanent love and joy from God inatokana kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Lastly but not least, diseases are healed. Magonjwa yanapona. Kuna watu wengine wapendwa ni wagonjwa. Na I have known Mungu atusaidie. Haiyo one brother ambaye alikuwa na mashida mingi kwa sababu ya vile vitu zilikuwa zimemfinya. Sio mgongo, sio kichwa, sio nini, ni ma stress mingi kila wakati. Lakini wakati ambao alilearn the way ya kuweza kusamehe, wakati ambao aliseek forgiveness from God na akarelease pia watu ambao walikuwa wanasumbuka na wao. That brother was healed na akapata pia kazi. Jamaa akitembea hivi huwezi jua ni yule jamaa alikuwa anatembea kama mvua imenyeshewa na mvua, amepona. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna magonjwa tunaita psychosomatic sicknesses, magonjwa ambayo ni ya akili. Jamaa anatembea anaongea peke yake barabarani, wewe mdomo tu mnashida nini mnasumbua huku? Mashinda baba. Lakini kama akirudi kwa Yesu, hallelujah, the Prince of Peace anakufunika na utukufu wake. Unaona wema. What am I telling you? That is the kind of God we serve. The heart of God. Hallelujah. Kwani una baba mwingine kushinda huyo? Simama tuombe. Kuna baba kama huyo.
That's the God we serve, and I would like us to serve that God. Tumwishie, tumpende. Hallelujah. I thank God that is my father, is my dad. That's the kind of God we have. And in fact, is even our advocate before the Father in heaven. Mungu wa aina gani?